Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi tupo katika Dominika ya kwanza ya Majilio. Basi katika injili ambaye tashirikia tafakari siku ya leo, basi ni Injili ya Marko sura ya 13 aya ya 33 hadi ya 37. Marko sura ya 13 aya ya 33 hadi ya 37. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni, kwamba ni usiku wa manane, au akiwapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo nawaambia nyinyi, nawaambia wote, kesheni. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, basi nawalika katika chaneli hii basi kwenda subscribe. Basi leo hii Wakatoliki wote duniani wanaanza kipindi cha kusubiri sherehe ya Christmas, yaani kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kipindi cha kujifunza faida na hasara ya kusubiri. Kipindi hiki cha Majilio basi kimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kipindi cha kwanza huanza Dominika ya kwanza hadi tarehe 16 Desemba. Masomo ya kipindi basi hiki hutuelekeza juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo na kutualika kutubu wakati wa kujiandaa kwa ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sehemu ya pili basi inaanza tarehe 17 hadi tarehe 24 Desemba. Ni kipindi hiki hutukumbusha juu ya ujio wa Yesu ulimwenguni kwa mara ya kwanza. Leo tunaalikwa vile vile, tuangalie katika mtunzi basi wa Zaburi alisema, umngoje Bwana uwe hodari, ujipe moyo na umngoje Bwana. Ni Zaburi ya 27 aya ya 14. Na mwinjili Marko basi leo anahimiza muungano binafsi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwe na hari katika kukesha kwetu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunaambiwa kusubiri ni mtihani. Kusubiri ni mtihani. Hasa kipindi cha Majilio ni kipindi cha namna gani sasa? Kipindi cha Majilio kwa kwetu kina maana kubwa kwetu kama Wakristo. Majilio yanamaanisha upya wa ndani kabisa, upya wa ndani kabisa. Sasa upya wa ndani kabisa, basi tunatakiwa kubadili maadili yetu. Inabidi kubadilisha maadili yetu, kuangalia maadili yetu yanaendaje. Sasa maadili yetu yapo katika mambo mengi. Maadili yetu kama Wakristo, kama binadamu, basi kipindi hiki cha Majilio basi ni kipindi cha kuangalia mahusiano yetu ya kifamilia yakoje. Maana ni kipindi cha kuangalia kwa ndani, tunaishi kwenye familia, mahusiano yetu ya kifamilia yakoje. Ni kipindi cha kuangalia mwingiliano wa kijamii, jamii tunaishije kwenye jamii zetu tunazotoka. Tunawathamini wengine, tunawajali wengine. Kila mmoja anabidi kuangalia katika mazingira anayetoka. Ni kipindi vile vile cha kuangalia tunafanya kazi zetu tunazozifanya za kila siku, tunatimiza wajibu wetu katika kufanya kazi za kila siku. Katika kipindi hiki cha Majilio ni vile vile kuangalia mambo ya kiuchumi yakoje. Tuwa kweli katika mambo ya kiuchumi, tunaishi vizuri na uchumi wetu, tunawasaidia wengine kuweza kuongeza vipato vyao vya uchumi, au tunawakandamiza wengine? Basi tuambie, tuangalie mambo ya kiuchumi, tuangalie tunaishije.
Vile vile lazima tuangalie uhusiano wetu na Mungu ukoje, uhusiano wetu na Mungu ukoje. Ndio maana tunaambiwa kipindi hiki cha Majilio basi kinazungumza juu ya wahusika watatu muhimu, wahusika watatu ambao wanatufundisha namna ya kuweza kuangalia maisha yetu kwa ndani za kabisa. Basi hao wahusika watatu basi wanazungumza katika mtiririko wa kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho. Basi wahusika ambao wanaotuhimiza juu ya basi ya kipindi hiki cha Majilio basi tunamkuta Nabii Isaya. Nabii Isaya ambaye ametangaza kwa karne kama 8 juu ya ujio wa Masia, Masia ambaye angeleta uokovu kwa wana wa Israeli, vile vile angeleta uokovu kwa dunia nzima, na angetengeneza utaratibu mpya wa haki na upendo. Ndio maana Nabii Isaya basi anatufundisha, anatangaza juu ya utaratibu huo mpya, ambaye anatuambia utaratibu huu mpya basi tunaweza kuutengeneza tukiwa tunamtegemea Mwenyezi Mungu na tukiwa tunashirikiana sisi sote katika kutengeneza jamii, parokia, kigango, nchi, bara, ulimwengu mzima, tukisaidiana wote katika kutengeneza utaratibu huo mpya basi wa kuweza kuishi, kupenda, kufanya kazi na kufa kifo cha furaha, kifo cha amani. Hii ndio maana ya utaratibu mpya ambao anatuambia siku ya leo. Mhusika mwingine wa pili basi anaotufundisha namna ya kuishi katika kipindi hiki cha Majilio basi ni Yohani Mbatizaji. Yohani Mbatizaji ambaye alikuwa ni ndugu wa Yesu, ambaye anatufundisha juu ya uko kuitwa katika kubadilika. Yaani wote tunaitwa kubadilika. Kubadilika kwa sababu anatualika kuweza kubadilika, kujiandaa na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana tuambia kwamba anaandaa njia, atakayekuja yeye hatakuwa hata na uwezo wa kufunga hata kamba ya viatu vyake. Anatualika kujiandaa huyo Mwokozi atakayekuja kwa ajili ya kuokoa kila mmoja wetu. Tujiandae. Na mhusika wa tatu basi katika kipindi hiki cha Majilio basi ni mama yetu Maria, ambaye basi ndiye Mama Maria ambaye aliyekubali kushiriki kama mama katika mpango huu wa Mwenyezi Mungu wa wokovu wetu mimi na wewe, wokovu wa kubeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kutuzalia mtoto Yesu. Sasa hao ndio wahusika watatu ambao wanatufundisha katika kipindi hiki cha Majilio. Sasa Majilio vile vile basi tunapojiandaa Majilio tunajiandaa katika kipindi cha Krismasi. Na kipindi cha Krismasi ni kipindi ambacho kinatoa hisia nyingi kwa watoto na vile vile kwa watu wazima. Kwa sababu kila sehemu mtakazopita basi tutapata watu wameweka mti wa Krismasi, watu wataweka mti wa Krismasi, wataweka taa za rangi, watu watasikiliza nyimbo mbalimbali, watu watasikiliza nyimbo za Krismasi vile vile, watu wataweka kwenye majumba zao, kwenye parokia mbalimbali, kwenye vigango mbalimbali, watu wataweka hori ambako atakalozaliwa mtoto Yesu. Hii ndio maana inatupa hisia tu katika kipindi cha Majilio, tu katika kipindi cha Krismasi. Na katika kipindi hiki cha Krismasi basi tutawazungumza watu watatu, tutazungumza watu ambao wanatufundisha juu ya hili jambo kubwa. Basi mtu wa kwanza ambaye tutamsikiza sana katika kipindi hiki cha Krismasi ni mama yetu Maria. Tutamsikia Yosefu, tutamsikizia mtoto atakayezaliwa tarehe 25. Tutasikia wengine wachungaji vile wakizungumzwa katika kipindi hichi cha Krismasi. Sasa huyu mtoto atakayezaliwa, huyu mtoto Yesu atakayezaliwa basi ni kama watoto wote wanaozaliwa duniani kote. Mtoto huyu analia kama sisi, analia kama sisi tunavyolia. Mtoto huyu analala kama sisi tunavyolala. Mtoto huyu analishwa kama watoto wengine wanavyolishwa. Sasa kwa nini ameamua, anamaanisha nini kama mtoto huyu anazaliwa kama sisi? Anatupa ujumbe gani katika kipindi hiki cha Krismasi? Basi anatuambia kwamba ni namna, ni ule mkutano basi, ni ule uhusiano Mwenyezi Mungu anaotupa kati ya yeye basi na binadamu, kati ya Mwenyezi Mungu, ule uhusiano kati ya Mwenyezi Mungu na binadamu, kati ya maisha ya umilele na wakati huu, kati ya maisha ya ukomo wa Mwenyezi Mungu na mipaka na viumbe vyake. Anatufundisha hiyo mipaka kwamba ni Mwenyezi Mungu, lakini anatupa mipaka ya sisi kuweza kushiriki Mwenyezi Mungu, kushiriki utakatifu huo wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika kipindi hiki basi cha Christmas, basi kipindi hiki cha Majilio, basi tutakutana na lugha za picha nyingi na alama nyingi ambazo zitakazotumika katika kipindi hiki cha Majilio. Sasa kipindi hiki ambacho tutakuta lugha ya picha nyingi ni lugha ya Christmas. Christmas inamaanisha nini kwa kwetu? Christmas inamaanisha upendo wa Mwenyezi Mungu, upendo usio na mwisho, upendo usio na mwisho wa Baba yetu Mwenyezi Mungu ambaye anatupa mtoto wake wa pekee ambaye atatuongoza katika njia yetu za kila siku, njia zetu za kila siku. Anakuwa mwenzetu katika maisha tunaishi mimi na wewe. Lugha nyingine ya picha ambayo tutakayosikiliza kipindi hiki basi ni sala ya novena ambayo itaianza tarehe 16 hadi tarehe 24. Basi novena hiyo basi tunaalikwa mimi na wewe kama familia kuungana pamoja kwa familia yenye imani, familia yenye imani ambayo inasali na Mwenyezi Mungu, inasali na Mwenyezi Mungu na kutoa na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho ametupa katika mwaka mzima, katika muda wote, katika maisha yetu, yale yote ambayo tumeyapokea kwa Mwenyezi Mungu. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuweza kuwa wamoja, kuweza kuishi maisha sahihi, maisha halisi sahihi ya kila siku. Ndio maana amezaliwa katika hori. Kuzaliwa kwa katika hori la ng'ombe, basi anataka tuishi katika maisha hayo, anataka tuishi katika maisha hayo. Ndio maana anatumia ile lugha ya picha ya hori, ili tuachane na maisha ya anasa, tuachane na maisha ambayo sio, tuachane na maisha, tuweze kurudia katika maisha ya kuishi maisha rahisi kabisa, maisha ya uhalisia. Ndio maana tutakutana na hizo lugha za picha na alama za Krismasi, alama ya novena ambayo inatukaribisha watu wote kuishi kama familia moja inayesali kwa imani, inaomba Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo yote amepata na kuweza kuwa na uhusiano mzuri. Na hii lugha ya picha ya hori la ng'ombe anakozaliwa mtoto Yesu, basi tuweze kujirudia katika maisha Ya kawaida ya kila siku. Hasa katika kipindi hiki cha Majilio na Krismasi, basi ni kipindi ambacho muhimu sana kwa watoto. Ni kipindi ambacho ni muhimu sana kwa watoto na vile vile kwa watu wazima, kwa sababu inatupa maisha, inatufundisha maisha ambayo hatutaweza kuyasahau katika maisha. Watoto wanajifunza mambo ambayo hawataweza kuyasahau katika maisha yao ya kila siku. Ndio maana ni kipindi ambacho basi cha kuwafundisha watoto, kuwapa watoto mafundisho juu ya kipindi hiki cha Majilio, kipindi hiki cha Krismasi. Basi ukiwa kama baba, ukiwa kama mama, basi usipoteze muda wako, wafundishe watoto nini maana ya Majilio, nini maana ya Krismasi, na tusifanye matendo mabaya ambayo yatawaharibia watoto maadili ambayo tunayapaswa kuyaishi katika kipindi hiki cha Majilio. Ndio maana tunaambiwa siku ya leo basi kusubiri ni mtihani. Kusubiri ni mtihani. Wakati mwingine hatuna ile subira ya kusubiri, tunataka mambo ya haraka haraka tu. Tunaambiwa haraka haraka haina baraka. Sasa tunaweza kuwa unapitia tatizo kubwa, unaweza kupitia tatizo linalokusumbua katika maisha yako, inahitaji subira. Naambiwa subira ni mtihani, subira ni mtihani ambao tunapewa na Mwenyezi Mungu. Unapopitia tatizo mbalimbali, unapopitia tatizo lolote lile, Mwenyezi Mungu anataka uwe na subira. Na subira ndio itakayokusaidia wewe kuweza kuondokana na tatizo ulilonalo. Ndio maana tunaweza kutumia mfano mzuri wa mtoto mdogo. Mtoto mdogo unaweza kumuuliza anaweza kujilisha mwenyewe, akamwambia hawezi kujilisha mwenyewe. Kumuuliza mamake, je, mtoto huyu mdogo anaweza kujilisha? Akamwambia hawezi kujilisha. Mtoto huyu anaweza kutembea? Anaweza kumwambia mtoto huyu hawezi kutembea kwa sasa. Unaweza kumuuliza mama yake, mtoto huyu anaweza kuzungumza? Akamwambia mtoto huyu hawezi kuzungumza. Lakini mwisho wa siku watoto wanakuwa. Itafika mahali ataweza, msubiri akue. Akikua ataweza kujilisha, ataweza kutembea, ataweza kuzungumza. Ndio maana leo tunaambiwa kwamba binadamu yoyote mpe muda. Subira ni nguvu. Tuwe na subira ya kusubiri. Kusubiri si kutokuwepo kwa tendo, bali ni kungoja wakati mwafaka. Subira inangoja wakati mwafaka kutenda, kutumia kanuni sahihi kwa namna sahihi. Ili tunavyoalikwa siku ya leo. Basi tuombe Mwenyezi Mungu, Mungu utujalie fadhila ya subira tunapomsubiri Mwokozi azaliwe mioyoni mwetu. Basi katika kipindi hiki basi, hichi kipindi cha Majilio, kipindi cha kujiandaa, basi tuweze kujiandaa kila mmoja wetu kujiangalia upya maisha yetu ya ndani tunaishije. Tuombe hao watakatifu, tuombe hao watakatifu au manabii watuongoze, Nabii Isaya, Nabii Yohane Mbatizaji, na tuombe mama yetu aweze kutuombea basi, ili tuweze kubadilika mambo yetu ya ndani, ili tuweze kuwa wema basi, ili Yesu anapozaliwa aweze kuzaliwa katika maisha yetu ya kila siku. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Uwe na Dominika njema. Endelea kusubscribe katika chaneli ya Padre Rogers Kiwango, ili kuwa familia kubwa basi yenye kusikiza neno lake, na tuweze kusaidiana katika kueleweshana juu ya katika kipindi hiki na vipindi vyote vya kanisa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Bye bye.